Sasa hivi bwana, kuna sakata linaendelea. Wakati kijani na njano mambo yao yanaenda vizuri, wakati kijani na njano mambo yao yana mafanikio, mambo yao yanaenda vizuri kabisa, uchaguzi umeenda vizuri, wameshampata rais, wameshampata makamu wa rais, wameshapata wajumbe, kila kitu kinaenda vizuri bwana. Katika viunga vya Msimbazi pale Bunju, mwenyekiti ameamua kujiamulia jambo lake, naye ameita kikao chake. Baada ya muda tu kwenye kikao kile, na mwenyekiti wa bodi naye pia akaandika ujumbe mzuri kabisa, akampa admini akamwambia sukuma ujumbe kwenye mitandao yetu ya kijamii, alafu taasisi iweze kutoa statement yake kuhusiana na kile kikao ambacho amekifanya mwenyekiti pale Bunju. Sasa kitu ambacho nimekuwa nikikililia siku zote, kitu ambacho nimekuwa nikikisema mara zote, kitu ambacho nimekuwa nikizungumza mara zote, kwa nini tunapata changamoto ya hawa viongozi? Namna gani ambavyo klabu ya Simba inaendeshwa? Haiendeshwi kiweledi. Watu wanaweza wakatoka tu wakajiamulia mambo. Sasa kwa sababu ni mchambuzi ambaye ni msomi, nimefukunyua fukunyua huko bwana, nimepata katiba ya Simba hapa. Nimepata katiba ya Simba ibara ya 23 ambayo inasema mkutano mkuu wa dharura. Kifungu namba 1 kinasema hivi: mwenyekiti kwa kushirikiana na bodi ya wakurugenzi anaweza kuitisha mkutano mkuu wa dharura kama itaona inafaa. Hiyo 23.1. 23 ibara hiyo 2, endapo nusu ya wanachama wote walio hai. Hapa Simba tunajua hawana wanachama maana hawajasajili chochote. Kwa hiyo hicho kipengele kimekufa kifo cha kawaida kabisa, kwa sababu Simba hawana wanachama ambao wamesajiliwa ama ni wanachama walio hai. Ndio maana tunaona watu wanalia mchakato mzima wa. Kwa hicho kipengele cha pili hapa, endapo nusu ya wanachama wote walio hai watajiorodhesha kwa kuwasilisha kimaandishi. Kwa sababu hichi hatuna wanachama, mimi naomba hii 23.2 tuachane nayo. Twende 23.3. Wito wa mkutano mkuu wa dharura hauna budi kupeleka kwa wajumbe kupitia matawi yao angalau siku 15 kabla ya mkutano. 4, ajenda na nyaraka nyingine muhimu zitapelekwa kwa wanachama kupitia kwenye matawi angalau siku 7 kabla ya mkutano. Sawa. Alafu 23.5, endapo mkutano mkuu wa dharura utaitishwa kwa juhudi za mwenyekiti kwa kushauriana na bodi ya wakurugenzi, basi bodi ya wakurugenzi itaandaa ajenda endapo itaitishwa kuwaomba wanachama walio hai, ajenda zitakuwa na zitasambazwa. Sasa kwa hichi tu kipengele hichi, mimi niseme tu Simba kuna matatizo mengi sana, na moja ya vitu ambavyo ninavililia siku zote, ninavililia nikimaanisha ya kwamba uongozi hauna umoja. Uongozi kila mtu anazungumza kwake, kila kiongozi anajiamulia jambo lake. Nadhani leo sasa watu wa Simba wataanza kunielewa, hawatanichukulia kwamba mimi ni adui yao namba moja, wakati mimi ni rafiki yao ambaye ninawaambia ukweli. Na hapa nilipo ninasoma katiba ya Simba ibara ya 23, mkutano mkuu wa dharura, na ina vipengele vitano. Sasa kile cha mwisho cha tano kile ndio kimeleta hayo ambayo yanaendelea sasa. Mambo yanayoendelea kwa hivi sasa ni mazito. Sasa wakati mwenyekiti akiwa pale kwenye kao akatangaza baraza lake la wadhamini, sio? Akatangaza baraza. Katika lile baraza kuna mtu amemteua mheshimiwa pale, Mheshimiwa Amos Makalla. Baada ya muda mchache sasa, baada ya ile nyaraka kupita kwenye mtandao, Mheshimiwa Amos Makalla akajibu ifuatayo kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika, nimeona hii habari ya uteuzi kuwa mjumbe wa baraza la wadhamini la Simba. Sawa sawa, eh? Hapo anaandika Mheshimiwa Amos Makalla ambaye naye pia ni miongoni mwa watu walioteuliwa akiwemo pia na Try Again. Sawa sawa. Nimeona hii habari ya uteuzi kuwa mjumbe wa baraza la wadhamini la Simba. Mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba na hafahamu vyema katiba ya Simba na mchakato wa kuwapata wajumbe wa baraza la wadhamini wa klabu ya Simba. Uteuzi huu ni batili kwa sababu katiba ya Simba Sports haikufuatwa na mimi binafsi sikushirikishwa. Sasa unaweza ukaona hapa kale kampasuko nako kasemaga siku zote kanaanza kutengenezwa kwa staili hii. Angalia sasa hapa aliyeteuliwa mheshimiwa huyu Ameamua asikae kimya, maana anaweza akaona kama anautweza utu wake au ameshirikishwa alafu akaona kwamba hajafata utaratibu. Kwa sababu ni mweledi, mheshimiwa akaamua kutoka hadharani na kusema aliyosema, na yeye binafsi ni kama ameukataa ule uteuzi wa mwenyekiti. Sasa tujiulize, kama ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ana mandate ya kuandika nyaraka na kumpa admini na kumwambia post. Ninawaza sasa hapa, ninawaza kama mtu ambaye sio msomi tena, maana mwanzoni nilikuwa nazungumza kama mchambuzi msomi, sasa nazungumza kama mtu ambaye sio msomi, ambaye anapembua mambo kwa kuona tu na kwa kufikiri. Vipi mwenyekiti naye akaamua kuandika nyaraka akamsukumia admini, akamwambia admini posti na hii nayo, nini kitatokea? Ndo kile ambacho nilikuwa nasema siku zote, ndo kile ambacho nilikuwa nauliza siku zote, ndo kile ambacho nilikuwa nazungumza siku zote kwamba mwenyekiti wa klabu ya Simba na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wote kwa pamoja wanakosa ushirikiano. Kwa nini wanakosa ushirikiano? Wanakosa ushirikiano kwa sababu hawana kitu ambacho wanazungumza lugha moja. Nikukumbushe msimu uliopita, achana na huu 26, 25, 26, ule wa nyuma yake ambao Yanga walisema wachezi. Sasa tulizungumza na muasisi wa ile kauli bwana, akasema mimi nilianza, makamu wa rais akaniunga mkono, rais akaniunga mkono, wajumbe wakaniunga mkono, wanachama wakaniunga mkono, Yanga wazima tukazungumza lugha moja. Najaribu kutazama kama leo hii mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ana uwezo, mwenyekiti wa bodi anaweza akakataa kauli ya mwenyekiti wa wanachama. Sasa unaweza kuangalia power ya mtu mwingine iko wapi, power ya huyu mwenyekiti iko wapi, nini ambacho anakifanya, anatakiwa kufanya nini, anatakiwa kwenda wapi. Kwa hiyo kwangu mimi niseme wazi hadharani kabisa, naomba nimuunge mkono mdhamini wa klabu ya Yanga GSM Ghalib Mohamed Saidi msimu huu 26 27, kwa haya yanayoanza sasa hivi kabla ya mkutano mkuu kufika, Yanga bingwa. Sasa hiyo sio kauli yangu mimi, hiyo ni kauli ya Ghalib Said Mohamed GSM. Salamu yake moja tu anakuambia Yanga bingwa. Kuna familia iliyokaa inapanga mikakati ya kuuendea msimu, lakini kuna familia imekaa wanazozana wenyewe kwa wenyewe, ni kama watu wanaogombania mali za urithi. Nimejaribu kulifuatilia hili sakata kwa undani zaidi, na hata wanachama pia nao wamegawanyika. Wapo ambao wanamsapoti mwenyekiti, wapo ambao wanamsapoti mwenyekiti wa bodi pia. Kwa hiyo unakuta sasa wote wanavutana. Kwa hiyo mwe ndani tayari kutengeneza mpasuko. Ndio tunarudi kule nilipokuwa nasema mwanzoni, siku zote watu wakawa wananitukana, wanaongea kwamba wewe unaongea kama nani, haya maneno unaongea unayatolea wapi? Dhahiri shahiri sasa tumeona namna gani ambavyo uongozi wa Simba unakosa njia sahihi ya kupita, na kinachowakosesha ubingwa mara zote bagaidi ya kuwa na wachezaji bora sana ni kutokuwa na msimamo katika ligi, ni kutokuwa na msimamo katika ofisi zao, ni kutokuwa na msimamo katika uweledi wa uongozi. Ndio maana hapa katikati mambo mengi sana yanakuwa. Angalia namna wenzao Yanga walivyofanya. Inawezekana wana mambo mengi sana, lakini mambo yao wanayaficha chini ya kapeti, wanayasolve ndani kwa ndani. Sasa kama huyu mwenyekiti ametumia facility za taasisi, ameita mkutano, mmemuona, mmegundua, mlikuwa wapi mkangojea mpaka kuja kutengeneza taharuki ambayo inatolewa sasa hivi? Kuona kabisa kwamba hakuna communication, hakuna umoja, hakuna mahusiano mazuri. Na hawa sasa hawawezi kukaa kwenye kiti kimoja wakapanga kitu chochote kikatokea katika mkutano mkuu. Ndio maana utasikia mchakato wa usajili wa wanachama wapya unafelishwa na fulani, unafelishwa na huyu. Timu ikifanya vibaya, aliye nani aliyesajili ni huyu. Lakini tunakaa tunaona kabisa kwamba wenzetu wa upande wa pili Yanga, unaona kabisa usajili unafanyika vizuri. Kama leo mkutano unaendelea mpaka sasa hivi ambapo tunaingia mitamboni hapa, wameshampata mwenyekiti wao, wameshampata makamu mwenyekiti, amini kwa maana ya rais na msaidizi wake, lakini pia wameshapata viongozi wakina Rogers Gumbo wamekaa pale. Unaona kabisa taasisi nzima imekaa imetulia kutwa nzima leo, hajakimbiwa mtu, hajaambiwa mtu funga macho tusali, watu wakakimbia, hajaambiwa kwamba utakula ubwabwa, hajaambiwa nini. Watu wamekaa uwanja, yani ukumbi umepambwa vizuri, kila kitu kimepangwa katika mkakati. Lakini upande mwingine kuna watu wamekaa yani kama wako kwenye msiba. Ule sio mkutano. Mkutano hauwezi kuwa vile. Kuna sehemu lazima uipe value taasisi yako, watu waone kuna value, kuna thamani, kuna kitu kikubwa kinaendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku kile ambacho kinatakiwa kufanyika, mkutano utakuwa uandaliwe vizuri kutokana na katiba kama nilivyosoma, Ndio maana nikasema leo nitawapitisha wanasimba kwenye katiba yao, waende kwenye ibara ya 23 ambapo kuna kipengele cha kwanza mpaka cha 5, alafu sasa kutokea pale waanze kuchuja. Je, alichokifanya mwenyekiti ni sahihi au kile ambacho alikisema mwenyekiti wa bodi ya ligi ni sahihi? Kwa hiyo hao wote wawili wasipimwe kwa mihemko, wapimwe kutokana na katiba inayoongoza. Mimi niseme wazi tu, Simba wanayo mambo mengi sana ya kujifunza kutoka katika klabu ya Young African. Hilo tuliweke wazi. Na wakiendelea na mchakato huu wanaoendelea nao hivi mpaka tunafika mwisho, tunaanza msimu, wao wanakuwa wako hivi walivyo na tunaendelea. Ninawahakikishia kauli ya GSM Ghalib Said Mohamed ambao anazungumza siku zote, Yanga bingwa, mwandishi akabisha akamwambia tutaona Yanga alikuwa bingwa msimu huu tena. Kauli hiyo imetoka, tunakwenda kuchukua mara ya 6, wanakuambia wenyewe mwakani tena. Na wale watu wana unit, wana umoja, na ndio kitu ambacho nimekuwa nikikililia mara zote. Tofauti yangu mimi na hawa wachambuzi wenu ambao wanapewa bahasha, wanajua facts, wanajua ukweli, wanajua uhalisia, ila kwa sababu ya umaskini na njaa ndo maana wanashindwa kueleza ukweli kwa umma. Mimi nimesoma katiba ya Simba Sports Club inavyosema ibara ya 23 kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Sasa kutokea hapo, naomba tusukume ajenda mbele, tuone nini kitakwenda kutokea, lakini niwahakikishie Simba Sports Club bado haiwezi kuwa bingwa msimu huu ikiwa
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.